Nataka nishangae is Peter who's the one?
Hapa. Hongereni sana guys. Oh, fantastic.
Guys,
Wow. Big congrats.
Petitman amebahatika kupata mtoto wa kiume na bidada ambaye anakwenda kwa jina la Dodo, na kama ambavyo unatazama video hapo, ameamua kabisa kumvisha pete ya uchumba mama wa mtoto wake huyu ambaye amezaliwa siku ya tarehe 28 mwezi Julai mwaka huu 2021. Ameona kwamba kama umeamua kukubali umaskini wangu kuwadi wangu, kwa nini nisikupe zawadi ya kukuvisha pete na mwisho wa siku uende ukawe mke wangu? Kwa hiyo ni jambo ambalo watu wengi wamempongeza, na ni story ambayo nilikuwa naona comment nyingi sana, watu wanasema Fatma, mbona unachelewa kutuletea habari ya Petitman, ameshafanya jambo lake huko. Sasa nikujuze tu kwamba kama ulikuwa ufahamu, Petitman na Esma kwa sasa nadhani zile habari za kupelekana polisi kumbe zilishika hatamu baada ya Esma kugundua kwamba Petiti ana mwanamke mwingine na ni mjamzito, kwa habari ambazo tulipatiwa na Juma Lokole, na Petiti akakiri ni kweli walifikishana polisi. Kumbe ilikuwa kweli yale yalikuwa akisemwa katika mitandao kwamba Petiti kuna mwanamke mwingine amempa ujauzito. Kwa hiyo siku ya tarehe 28 mwezi Julai, yule bidada anaitwa Dodo hatimaye akajifungua mtoto wa kiume na jina ambalo amepatiwa anaitwa Kian Petiti. Umeona mtoto wao wa kiume wamempa jina la Kian kama jina la mtoto wa Alikiba anaitwa Kian, na yeye huyu pia wa Petiti anaitwa Kian. Ni jambo zuri sana la kumpongeza. Kwa hiyo ameenda kumsalimia mzazi mwenzie hospitali, akaamua kabisa kumvisha na pete ya uchumba. Kwa hiyo muda wowote tutarajie Petiti anakwenda kuoa mke mwingine. Hii ni baada ya kuachana Esma kwa muda mrefu, na Esma alienda kuolewa na Msizwa. Esma pia akaachika, ikasemekana kwamba ameachika kwa sababu ya Petiti, lakini mambo mengi yalitokea hapo katikati. Tukaja tukajuzwa kwamba Esma yuko na Uchebe, lakini kumbe Petiti pia alikuwa na mahusiano yake mengine, na hatimaye amebahatika kupata mtoto katika hayo mahusiano yake mapya. Umeona Watu wamekuwa wakimtag sana Esma, wanamwambia Yuda njoo huku, na wengine wamekuwa wakimtag Simba, wanasema mmemtukana sana Petiti, mnasema ni kuwadi, hana pesa, kwa sababu kwenye ile harusi ya Esma Petiti alitukanwa sana, matusi mazito. Yaani mimi siwezi kuozesha dadangu kwa mwanaume kuadi, mwanaume ana pesa, mwanaume ni kama Msizwa milionea. Lakini Msizwa aliishia wapi? Watu wanahoji hivyo, Msizwa aliishia wapi? Na Petiti anasemaga kwamba yani Esma hawezi kuishi na mwanaume mwingine kama sio mimi, na alishindwa kweli, tukaona alishindwa kuishi na Msizwa. Sasa hatujui sasa hivi Uchebe anamuweza kweli kweli, kwa sababu Petiti alisema yeye ndo kiboko wa Esma, na hatimaye Petiti ameweza kuzalisha mwanamke mwingine. Tunafahamu kwamba Petiti alikuwa na binti mmoja ambaye alizaa na Esma ambaye anaitwa Baby Taraji wa Kuache, na huyu anakuwa ni mtoto wake wa pili. Lakini kuna kipindi Esma na Petiti waliwahi kuachana, na Petiti akaenda kuoa mwanamke mwingine ambaye alikuwa anaitwa Queen Mai wa Kuache, kama unamkumbuka, ni rafiki sana wa Aunty Ezekiel na Wema Sepetu, yule dada mtu mzima mtu mzima hivi, akaishi naye. Baadaye mpira ukaja ukarejea kwa Esma, wakaendeleza mahusiano yao mpaka pale ambapo waliachana. Esma akaenda kuolewa na Msizwa. Kwa hiyo ni watu fulani ambao wamekuwa wakiachana wanarudiana, wakiachana wanarudiana. Ndio maana hata watu walitaraji kwamba baada ya Esma kutoka kwa Msizwa basi ataenda kwa Petiti, lakini kumbe Petiti tayari alikuwa amesha move on, ana maisha mengine, na kwa sasa ameamua kumvisha pete mama wa mtoto wake huyu mpya aliyezaliwa. Kwa hiyo nadhani ndoa sasa hivi itapatikana kule, harudi tena kwa Esma, lakini lolote linaweza likatokea, hatuwezi kujua. Watu wamekuwa wakimtag Esma, wanamtukana, wanamchamba, wanasema amekomeshwa, alikuwa akitamba sana, alikuwa akimuonea sana Petiti, hatimaye amepata kiboko yake. Sasa sijui kwa nini wanasema amepata kiboko yake, lakini sasa hivi Petiti ameamua kuvisha pete mwanamke mwingine kama ambavyo umetazama video hapo, na ndiye mwanamke aliyemzalia mtoto wake wa kiume anaitwa Kian. Drop comment yako katika hili, una kitu gani cha kumwambia Esma? Na pongezi kama zote kwa Petiti na mzazi mwenzie.